Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Naibu Katibu wa CUF Tanzania Bara Magdalena Sakaya anadai hayuko tayari kuondoka Chama cha Wananchi CUF na kwenda katika vyama vingine hata kama chama chake kina mgogoro na iwapo na ikitokea Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa ikiamua kukifuta. Akifanya mahojiano, Sakaya anasema kwamba mgogoro unaoendelea ndani ya chama chao ni wa kikatiba na unafahamika kwa msajili wa vyama vya siasa, na kuongeza kama ikitokea kwamba CUF imefutwa basi yeye atastaafu siasa na sio kuhama chama. Kwanza naamini CUF haiwezi kufutwa, yani hilo halipo, pamoja na changamoto ya mgogoro iliyopo. CUF ina misingi yake na mgogoro uliopo ndani yake ni wa kikatiba. Kwa hiyo mimi nikiamua kwamba sasa sitaki kuendelea kuwako CUF, ninaacha siasa naendelea na mambo mengine ya kwangu. Sakaya amesema kwanza mimi sijawahi kuwa na kadi ya CUF pekee. Nakumbuka wakati tunaripoti shule ya sekondari ya wasichana Kibosho mwaka 1986 tuligawiwa kadi za kijana CCM. Wakati ule nchini kulikuwa na chama kimoja. Baadaye nikiwa na akili timamu, kadi niliyoichukua ni ya CUF ambayo nilichukua mwaka 1995 na ninayo mpaka leo na nitaendelea kuwa nayo. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe, una like na kucomment.